ila kumwongelea tena no. Lakini watu wake wanapoongea, when you speak about what is happening, the voice, ile sauti yako watu wanaanza kuiamini, wanaanza kuunganisha matukio. Ndio maana mwanzo hizi stories zilivyoanza na sasa hivi umeona upepo unavyobadilika kila siku, eh? Watu wanaanza kulinganisha matukio na kutoa video za zamani, video hii, video hii, video hii. Kwa hiyo hata kama mtu unampenda kiasi gani, unamthamini kiasi gani, lakini kama watu wake wanataka kukuharibia na yeye kakaa kimya, it means you understand, it means kwamba wewe huonekani ule umuhimu wako, si uelewa? Unaelewa? Kwa mimi nabeba ule wema tu wa mtu aliwahi kunifanyia, lakini hizi system ambazo watu akili zao zimewakaa kwamba Diva ataenda media fulani, Diva ataenda media fulani, mimi sina plan ya kwenda media yoyote kabisa. Nina plan ya kufanya mambo yangu, lakini mambo ya nini sijui kukakaa sijui kupelekwa pelekwa kuonewa staki, sitaki na sitaki na sitaki. Kwa mtu yoyote ambaye ana hasira na mimi, ananiona mimi mbaya, siku zote mtu akianza aonekani ubaya wake, anayemaliza aonekana mbaya.
Alimaliza ndo mbaya.
Aye, afanye anachofanya, I don't care right now. Yani kwenye situation whereby, yeah, when I'm in a situation whereby I don't care anymore.
Alafu
Nimekuwa mwema sana, nimeongea mema mazuri, nimesifia watu sana, lakini if hamna mtu ambaye anaweza kustand with me kwenye situation kama hizo, then nakuona okay, sawa, go ahead with your people, ama go ahead with my life. Simple and plain. Sasa iko hivi, yani hamna aibu kubwa Jabiri hapo ambayo anajitahidi kuificha kama kusema iko hivi, X umeroga sana, umeroga huyu mwanamke apate ajali, akumbane na majanga, lakini umeshindwa apate manini. Uchawi wako umehangaika, umetoa mahela, umehangaika Tanzania nzima, umeshindwa. Ukiona kazungumziwa tu mkojo unakubana.
We Dadiva alishakutumia mpaka masuala upate ajali.
Huyo Jabiri huyo akiona Diva anazungumziwa tu anawashwa, atataka kuingilia kujifanya ananiongelea vizuri. Akiona simjibu akiniongelea vizuri, anaenda kuongea ubaya. Huyo ni mtu mwenye nini? Mwenye bipolar. Huyu mtu anaongea hivi na hivi na hivi, ehe, ana twist. Wewe unakaa unaniongelea mimi asubuhi, mchana, jioni, vipi? Unaniongelea leo hivi, kesho vile. A narcissistic behavior. Sasa mimi I will never tolerate hivi vitu anymore. I will never tolerate hivi vitu anymore. I will stand for myself, na ninawahakikishia naenda kushinda hii vita. Kwa sababu gani? Hamna mtu yoyote ambaye ana ndugu jamaa urafiki ambaye anaweza kukubali ndugu yake adhalilishwe, atukanwe vile, achambwe, sio afanye nini, watu wetu wamekaa kimya, alafu mimi bado naendelea kuongea wema, naendelea kuongea wema. Wewe
Alafu Diva, mbona sio mara moja wamekuzungumza? Kwa sababu miaka na miaka wanazungumza, uwaga hauongei, wakizungumza utatuka.
miaka mitano mizima wananizungumzia.
Yani wewe ni mtu ambaye unastahamili kila kitu, mpaka comment ambazo hazina maana.
Alafu sasa mamu alivyokuwa hana haya, eti oh, akienda kushtaki popote pale, mi ndo waziri mkuu, mi ndo mama Gwajima. Yaani yeye anajifananisha na mama Gwajima, mtu ana akili kweli yule. Mama Gwajima anaweza kazaa shoga.
Yaani yule hana akili yule, yule hana akili
Mjinga ule Ina maana kwamba mpaka imefikia Diva ameongea, Diva amechoka, na kaishasema asompenda Diva, asompenda Diva ambloku yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna muda mimi na mimi, kwa sababu
na kukaliwa kooni. Mbona mwanzo ulikuwa kimya bwana? Mbona mwanzo ulikuwa kimya? Eh, kama anani asiyenipenda awe ni bosi, msaidizi, awe ni mfanyakazi, awe ndugu jamaa, jiblokini wenyewe. Mi siwezi
akubloku yeye
Umesikia?
kuvumilia, siwezi kuvumilia being tolerated kwenye ubaya, na mtu yote anayeshabikia lilangu leo mimi, kesho litamkuta.
mwenyewe.
Cha kuchekesha ni kwamba akiingia
Ni, wanasema it's, it's just a matter of time, kila mtu atalia kwa muda wake.
akiingia kwenye live muda wote yupo kwenye gari, mpaka najiuliza ndugu yetu yule labda hana nyumba. Muda wote akiingia live yuko kwenye gari, mkono mmoja akashikilia simu, najiuliza achoki.
Kanianza mwenyewe, I've never been there kumwanza mtu yoyote. Kwanza mi mambo ya kufanya fanya kazi kuajiriwa staki jamani. Staki na nina ofa za maana,
Mimi mamuuliza ukweli,
Diva,
nina ofa za maana, lakini nasema kwa nini? Kwa nini nisisimamie mambo yangu kila siku kwenye maredio? Umefanya kazi maredio miaka 18, nimechoka.
Dadiva, mpandishe vipodozi, vipodozi yuko chini hapo, mpandishe.
Vipodozi huwa hajui kurequest, sielewi kwa nini request, kwa sababu hapa naangalia watu ambao I can just pandisha them, nashindwa kumpandisha. Eti yo Diva, hiyo sauti yake kweli itasikika leo. Mi sauti yangu hiyo hiyo haibadiliki chochote, hiyo hiyo haibadiliki chochote.
haiwezi kubadilika.
Mwe mwanaume mzima, mwanaume mzima umekaa kabisa.
Umetoa kabisa mimacho unaniongelea mi sauti, mara sijui kupika, mara sijui vitu gani. Awe kaa kwa kutulia wewe. Wewe si ushaoa watu wanaojua kupika?
Asa ye aliachana nayo.
Mi nimeolewa na mtu anayejua vizuri kama sijui kupika na ananipenda ni paraa zote.
Da, da, Dadiva,
Mume wangu mimi yuko very supportive.
Tuma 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 request baby.
Dadiva, umesikia anachokwambia? Eti wameunga, eti wanakuja na kibao kata waje wasute na taarabu.
Kibao kata cha nyokwe, cha nyokwe. Hiyo ndo inaonyesha kwamba hawana shughuli ya kufanya. Yaani mjini Diva ni mmoja tu, kwamba nyi muungane mji mzima, ina maana wanataka kutengeneza hela, na sijui kama watauza sare,
Na lazima
Ndiyo,
watauza sare, watengeneze hela kupitia Diva.
watauza sare.
Kama wao kweli watauza sare.
mie nikajuaje kama wanajuaga nikajua labda wanamchukua msanii kutoka nchi za nje wanakuja naye, kumbe wanakodi kibao kata cha 50,000, cha 100,000.
Low life,
Diva, Diva,
Wanakodisha bao kata na wao wasichana na
low life, low life, low life.
ona Diva, Diva, Diva.
Na kwanza wao wanasema sijui umemuongelea Diamond hivi vibaya. Mimi kuna sehemu nimeongelea Diamond vibaya?
Alafu ndio
Mi
Hamna sehemu
eti
nadai haki zangu bwana,
uliyomwongelea Diamond.
wameanza kuongeza chumvi, eti wanasema eti umemwongelea vibaya Diamond.
mi nadai mi na
Watu wakauliza amemwongelea wapi? Mbona hata hajahusisha Diamond aliokuwa anaongelea, ameongelea mambo yake.
wala mi naongelea mambo yangu ya hela.
Ndio hapo sasa.
Nimemwongelea vibaya wapi mimi? Mi kanikosea ni yule hajawahi kunikosea, mi hajawahi kunitendea baya. Kwa hiyo atakavyo ni define hivyo hivyo anidefine
Mbona kwenye maongezi
Wale wanatengeneza stori,
anidefine Sikiliza nikwambie, anidefine atakavyo ni define kwa the way ambavyo people watamjaza fitna, kwa sababu most of the people that surround him ni wanafiki. Kwa hiyo mimi this is something I'm saying, listen up. Mimi I love him, I will always love him. Namshukuru kwenye kila kitu chema alichonifanyia, lakini zaidi ya hapo siwezi kukaa kimya kwa watu ambao kila kukicha Diva this, Diva that. Mtu akifanyiwa vile dada yake atakubali?
Hawana akili
Sela ana
Kuna ile tabia ya kutaka,
kabisa.
sela.
yani hii nchi, sikilizeni waambie, wanamuona ule Juma Lokole ndo kama kila kitu,
Ona, si tumecomment tumemwambiaje usiko
Kipenzi
yani wanamuona Juma
Dadiva.
changu, ngojeni kwanza jamani, subirini kwanza.
Lokole sijui wanamuogopa. Mimi simuogopagi yule, sinaga tu muda wa kudili naye, lakini simuogopi lolote,
Hebu tumpeni jamani, Dadiva subiri, tumpeni Diva,
kama kazoea kuchezea watu huko huko.
tumpeni kwanza Diva aongee,
Yani iko hivi, katika live zangu zote sijamwongelea Diamond vibaya, lakini watu wakikaa wakimwongelea wakisema Diva kwa kuongelea hivi, I don't care anymore, sijali tena.
aongee tumsupport.
Kama mapenzi kumwonyesha, nimemwonyesha. Kama kumpenda nimeonyesha wazi, kumsifia nimefanya kila lililo jema, lakini this is the situation.
Umemuonesha sana,
Siwezi kuendelea kukaa kimya na kuwa attack. Yeye alikuwa haoni, mbona alikuwa hawaambii acheni kwamba mi natengeneza nyumba ambayo pia nyinyi mnatengeneza, lakini mimi ndo wa kumwagiwa matakataka kila siku na hamna mtu anayeongea kweli.
Yaani wewe hapo Diva amekufanya jalala lao la kutupia takataka zao
Mwanzo mwisho.
ila safari
Sasa
madhaifu yao, kwamba wewe ndio mbaya
ila safari hii
kwanza ya mambo ya kwenda
kuliko wao wote, wao wafai.
wameyatimba.
kutembea tembea usiku pia nilikuwa nimechoka, sijui saa 4 mpaka saa 6 huyo nyumbani nilikuwa nimechoka, na hiyo hali ilianza kujitokeza wakati baada ya uchaguzi ile.